Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yameweza kutokea sasa hivi. E bwana, ni takribani miezi mingapi sasa hivi zimeweza kupita?
Kwani miezi inaweza kufika minne.
Minne?
Minne au mitatu, eh?
Minne mitatu, au sio?
Yeah.
Toka Diva the Boss atoke Clouds Media, na tulikuwa tunamuona yupo nyumbani tu kila siku, nyumbani tu kila siku. Watu Dudu Baya tukamsikia anazungumza na watu baadhi pia wanaonea wa mastaa wakazungumza kuhusiana na Diva kukaa nyumbani na kuacha kuwa anaendelea au anaendelea na kazi yake ya utangazaji. Kwa mfano kama Dudu Baya, yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba Diva alitoka pale kwa hasira zake mwenyewe. Hamna mtu ambaye alimfukuza Diva kwa sababu Diva ni brandi. Diva ametoka na Clouds mbali sana. So kitambo mno.
Kitambo sana.
So Diva hawezi kufukuzwa Clouds, lakini alitoka pale kwa hasira zake mwenyewe kwa sababu yeye alipeleka madai ya kwamba Alikiba kamtukana, so Alikiba naye pia azimwe kimziki, lakini ma DJ na watangazaji wengine wa pale walikataa kwamba bwana hamna bwana, Alikiba hawezi kuzimwa bwana kimziki, ndio tunayemtegemea. So Diva Design kama akawa amechukia, akaamua kuacha kazi na kuchapa mwendo nyumbani.
Yeah.
So ni takriban kama miezi minne mitatu zimeweza kupita toka Diva the Boss atoke pale Clouds, na watu wengi walikuwa wamemisi jamani kwenye kipindi chake cha Ala za Roho. Lakini ndio hivyo, mdada wa watu alisema kwamba sasa hivi yani toka ametoka pale Clouds alisema kwamba watu watakuwa wanapata kipindi cha Ala za Roho kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Kwa atakuwa kula anazungumza na mashabiki. Si kipindi anasema Ala za Roho jamani, si kipindi changu, ni kipindi cha media.
Okay. Ni kipindi cha Clouds. Yeah.
Ni kipindi cha Clouds, si kipindi changu mimi. So mkinitaka mimi nitakuwa huku live kwangu Instagram. Kwa kama mlikuwa mmeshazoea amlali kwa sababu yangu, basi mtakuwa mnakuja huku tulali yote mpaka saa 7.
Wanapiga story.
Tunapiga stories hapa na pale, mna comment, mnafanya nini, tuenda live na watu baadhi, tunafanya yani tunafurahi, yani kwa ujumla tuna enjoy. Unaona? So baada ya Diva kuzungumza hivyo, watu wengi design kama walikuwa wanambembeleza, wanamuomba. Unajua Diva bwana rudi bwana, Diva rudi.
Arudi.
Yaani ukipita kule kwenye account yake ya Instagram, siku kama 4 5 alikuwa anaenda kweli live.
Yeah, alikuwa
Ikifika tu saa 4:30 anaenda live. Unaona?
anaanza kuongea na
Anaanza kuongea na mashabiki. So alikuwa anambembeleza bwana Diva rudi, Diva tumesha kumisi, Diva sijui ni nini, una sauti nzuri. Unajua mdada huyu pia aga anabebwa sana na sauti yake amazing ya kutoa nyoka pangoni.
yeah. Yeah, of course. Na siku zile nakumbuka alipoposti ujumbe mrefu sana akaandika kwamba hivi nataka nije nitoe tamko kuhusiana na mimi na Clouds, yani jinsi kama nimeacha kazi au sijaacha. Na aliongea baadhi ya vitu, maneno yamekuwa mengi mtandaoni kwamba mimi nimefukuzwa kazi, mimi nimeachishwa kazi, lakini sio kwamba nimefukuzwa kazi na haijawahi kutokea nikafukuzwa kazi mimi.
Na yule mdada anajiamini, ndio maana hata Dudu Baya anasema kwamba yule mdada hawezi kufukuzwa Clouds, labda aondoke mwenyewe.
Anajiamini sana. Hawezi kufukuzwa, yeah. Labda aondoke mwenyewe. Na alisema vile na akasema muda sio mrefu nitakuja niweke wazi, nitakuja nifafanue kipi kilichotokea. Lakini watu walikuwa wanaendelea kusubiria bana wajue.
Yeye mara ya kwanza alisema kwamba amejipa likizo.
Yeah.
Amefanya kazi muda mrefu, amekuja Clouds bado yuko katoto, hata matiti hajamuota vizuri. Asili amejipa likizo atulie kwanza nyumbani, lakini watu walikuwa wanahisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo baina ya Diva pamoja na Clouds.
Kuna kitu ambacho kinaendelea na Clouds.
Sasa leo Waswahili wanasema hayawi hayawi, ila sasa amekuwa yale mambo ambayo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu, leo bwana ameweza kutimia. Diva the Boss ameamua kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Clouds, na nikutonye tu kwamba leo no, kuanzia Jumatatu.
Yeah.
Jumatatu saa 4:30 mpaka saa 7 kamili za usiku Diva the Boss atakuwa katika kipindi chake, yeye kama driver, kapteni, nani sijui nani wale, atakuwepo pale kukiongoza au kuongoza hilo jahazi la Ala za Roho.
Yeah.
Kwa rasmi ni kwamba Diva the Boss ameamua kutuweka wazi kwamba tayari kwa sasa hivi bifu ambalo lilikuwepo kati yake pamoja na Clouds au pumziko lake, likizo yake labda ndio imeisha, bifu lao ndio limeisha. Yani kitu chochote ambacho ulikuwa unahisi kwamba kipo baina ya Diva pamoja na Clouds, basi sasa hivi hakipo tena.
Kimeisha.
Na Diva the Boss ameweza kutusanua sasa hivi, na hii taarifa haina hata dakika 30 imeweza kutoka, na Diva the Boss anasema kwamba Diva is back after a long hearing period. Sasa ni anasema kwamba sasa ni the return of the queen, Diva bilionea wa Ala za Roho zinazogusa roho yako.
Yeah.
Anasema kwamba Jumatatu on Clouds FM kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 kamili za usiku. Anasema kwamba it's gonna be that burn ride.
E bwana, ni kitu kizuri sana kwa Diva the Boss. Kwanza tumpigie makofi kidogo. Ya Diva, Diva, Diva karudi, ongera sana Diva.
Yeah, of course, hongera kwake.
Watu wengi walikumisi, watu wengi tulikungojea kwa hamu, lakini ndio hivyo bwana, leo hii umeweza kuonekana tena kwa mara nyingine.
Nikafikiria kwamba huenda unajua Joseph Kusaga ameona sasa na kuelekea sasa hii Clouds inaenda kuyumba. Kwa sababu Clouds, Diva alikuwa na mashabiki zake. Kwa hiyo endapo Diva angebaki mtaani au akaenda hata kituo kingine cha redio, kwa hiyo angepata changamoto kubwa sana, kwa sababu tunamuona Adam Chom, nani yule?
Bidazen.
Bidazen aliondoka. Unaona? Ameondoka, alafu na huyu hapo naye alikuwa nyumbani. Sasa anaona Joseph Kusaga amesema
Na manake naye alikuwa pia anatupiwa macho.
Ya, na watu walikuwa wameshaanza kumuona kwa sababu alikuwa na kipindi kizuri sana na watu walikuwa wanafuatia, ana mashabiki wengi sana ambao wanafuatia Diva. Sasa naona Joseph Kusaga muona hapa anakoelekea nani hii kituo changu cha redio kitaenda kuyumba. Kwa hiyo bwana nimrudishe huyu.
Bwana Watangazaji wanatoka.
Wazidi kutoka tu kwa sababu yani unajua Majizo amechukua wawili pale. Amechukua kuna yule mwingine si alikuwa kwenye mchezo, kuna mmoja hivi si anaitwa nani nimemsahau jina. Yani baada ya kuondoka B12 alimchukua tena mtu mwingine. Kwa hiyo Ya, kutoka Clouds.
Kutoka pale pale.
Maana yake amechukua watu wawili. Kwa na Diva tena sasa labda angeendelea kubaki mtaani au akachukua na kituo kingine cha redio, angeendelea kuyumba sana. Sasa ndio maana akasema cha kufanya nimrudishe tu hapa mdada kwanza kazini. Kwa hiyo nisi kama wameongea matatizo yao, kama alikuwa na matatizo ikawa yameisha.
Ikawa yameisha kabisa.
Ikawa yameisha, akabidi amrudishe kazini. Mpaka sasa hivi ametutangazia Jumatatu rasmi wale wapenzi, kwa sababu unajua huwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Ya kinakuwa ni Ala za Roho. Kwa hiyo siku ya Jumamosi na Jumapili inakuwa hamna hicho kipindi. Kwa hiyo anatusanua sasa kwamba
ni kipindi ambacho kilikuwa kwa kweli kina mashabiki wengi.
Kina mashabiki wengi mpaka sasa hivi.
Kina mashabiki wengi sana.
Mashabiki kwanza baada ya kusikia hivyo wamekuja wakafurahi sana, wakasema
Wamefurahi sana. Naona hapa hivi comment za watu ni nyingi mno. Wa kwanza wamesema kwamba mimi binafsi nimefurahi mno. Diva the Boss akaja kuweka thanks so much. Kuna wanasema kwamba kama ni homa inakwenda kupona na umenitesa kwa muda mrefu sana we dada. Akasema kwamba finally tunakuwa pamoja. Mwingine hapa anasema kwamba Diva the Boss we ni moto. Diva the Boss akaja akasema I love you so much. Kuna mwingine akasema kwamba karibu sana Diva. Diva the Boss akaja akamwambia thanks sana. Kuna mwingine akasema kwamba homa yangu naona imepata dawa. Diva the Boss akaja akasema nawapenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba Diva we ni moto, tunakushukuru na tunakupenda sana. Diva the Boss akaja akaweka tunakupenda pia. Kuna mwingine anasema kwamba malkia wa ala za roho Diva the Boss kama Diva the Boss. Naona hapa Diva the Boss akaja akamwambia kwamba yeah, Revos. Naona kuna mwingine hapa anasema kwamba nimefurahi kiukweli, nilikumisi sana. Diva the Boss akaja akasema kwamba shukran, thanks, I miss you guys too. Mwingine anasema kwamba piga kelele kwa Diva yake mwenyewe ala za roho. Diva the Boss akasema wawe. Kuna mwingine anasema kwamba we miss you too much jamani. Naona hapa Diva the Boss akaja akamwambia kwamba thanks baby. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba this is Diva Divana. Diva the Boss akaja akamwambia I love you. Naona mwingine anasema kwamba mwenye sauti yako bana. Diva the Boss akaja akacheka na kumwekea emoji vya love. Mwingine anasema kwamba we are waiting for it. Kuna mwingine Diva the Boss akaja akamwambia nakupenda sana. Mwingine hapa anasema kwamba piga miruzi kwa Masai Laiza. Diva the Boss akaja akasema wawe Laiza yake. So unajua tunaona Diva naye aliandika ujumbe mrefu
kwamba anamhitaji Laiza ampe B1 waende shopping Dubai.
Shopping Dubai, alafu B1.5 Ya mahali apelekea wazazi.
Alafu ya mahali.
Mwingine anasema kwamba nakupenda sana Diva. Diva the Boss akaja akamwambia nakupenda pia. Kuna mwingine anasema kwamba baada ya kukubembeleza sana wakakuonea huruma, njaa haijawahi kumwacha mtu salama.
Nani huyo sasa wanamponda huyo eh?
Anamponda Diva.
Diva kwamba njaa.
Kwamba baada ya kukubembeleza sana wakakuonea huruma. Anasema baada ya kubembeleza, maanake Diva alikuwa anabembeleza.
Alikuwa anabembeleza, anaomba kazi.
Anaomba kazi. So baada ya kubembeleza sana wamekuonea huruma, njaa haijawahi kumwacha mtu salama. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba sijui utaambia nini watu. Unatia huruma sana. Unahisi unaumwa wewe na pona haraka. Anasema kwamba nakuonea huruma sana. I think you are lose, anasema You are lose sick.
Sick.
Na anasema kwamba get well soon. Mwingine anasema kwamba baada ya kusugua benchi kisawasawa na kukubali sasa hivi unarudi kazini. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba Diva the Boss amwambiaje huyo? Baada ya kusugua benchi kwa sana, Diva the Boss anakuja kumwambia kwamba imagine you are sound like your mad woman. Pole.
Anasema kwamba hebu fikiria tu, you sound like a mad woman. Kwamba unasikika yani sauti yako ni kama vile Mwanamke kichaa.
Kama mwanamke kichaa.
Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba welcome back, we missed you so much. Diva the Boss akasema kwamba miss you too baby girl. Kuna mwingine anasema kwamba fanya upate interview na mzee Laizer. Siku kuna kitu anasema kwamba kozi kuna kitu ndani yake kuweza kuishi na wake wanne, labda ana jambo la kutuambia kuhusu maisha yake ndani na wake zake wanne, vijana tujifunze.
Unajua Laizer
anasema kwamba ana wake wanne.
Ya, afu anaishi nao sehemu moja wote.
Ndio anasema kwamba fanya upate interview na mzee Laizer cause kuna kitu ndani yake kunaweza kuishi kwamba kuweza kuishi na wanawake wanne, labda ana jambo la kutuambia kuhusu maisha yake ndani ya ndani na wake zake wanne, vijana tujifunze.
Sio kirahisi sana.
Unajua Boss akaja akasema kwamba bilioni, jamani, bilioni 7 si mchezo kufanya
Unajua si yule kufanya interview na yani kumuita mtu mwenye B4 alafu uje kufanya ile interview si usiku ule, alafu unajua kipindi chake saa 4 usiku mpaka saa 7, si saa ngapi, mpige simu saa 5 amelala na wake zake afu wanne, afu umpigie simu unaanza kumuuliza eti tuambie si nini na sauti yako Diva, utapelekwa polisi ufungwe, hakuna mzamana hadi unapewa gerezani unafungwa.
Kuna mwingine anasema kwamba the return of Queen ala za roho for life, welcome Diva. Diva the Boss akaja akamwambia tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba wow, mtu mbadi. Diva the Boss akasema kwamba my G. Kuna mwingine anasema kwamba bora tu umerudi mama, maana tulikumisi sana. Diva the Boss akaja akamwambia nakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba bora jamani tulikumisi, voice yako fulani hivi amazing. Diva the Boss akaja akasema nashukuru, amen. Kuna mwingine anasema kwamba that is good, karibu Diva na voice yake yenye ujumbe fire. Diva the Boss akaja akasema nakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba my love, mimi na wewe dam dam milele. Diva the Boss akaja akamwambia milele baby. Unaona, eh? Of course comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo watu wengi wanaonekana kama design walimisi kwa hamu sana, au sio?
Zake wengi sana walikuwa wamemiss.
Yeah, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.